Okay, naitwa Deogratias Shija. Unaweza kunifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii kama Instagram, Facebook, TikTok, X kwa maana ya Twitter kwa jina la Deogratias Shija, lakini hapa YouTube inatumia SHIJA TV. Okay, nataka leo kushare kitu kidogo kuhusiana na swala la application za visa. Kuna mtu ameniambia kwamba Shija, mimi nimeapply sasa hivi ni mwaka sijaweza kujibiwa application yangu, yani maombi yake ya kuomba visa ya Canada hajajibiwa kwa takribani mwaka mmoja tangu alipoomba. Ya, hii inaweza ikatokea unapoomba maombi ya visa ya Canada, unawezekana pia usipokee majibu yako kwa haraka mpaka ule mwaliko wako ambao ulikuwa umeombea visa ukawa umepita. Unachotakiwa kukifanya ni kwamba unatakiwa kuwa reminder, kuwakumbusha, kuandikia email ubalozi kuambia kwamba mimi nimefanya application ya visa tarehe fulani fulani, lakini mpaka sasa hivi sijapata majibu yoyote. Na sio criminal, yani sio kosa la jinai kuwakumbusha embassy, na wao watakujibu baada ya kuwa wamepata hiyo email. Lakini pia kuna watu ambao mnafanya application zenu, pia unaweza ukachelewa kupata biometric, unaweza ukachelewa kupata biometric letter, na yenyewe pia unaweza pia kuandikia ubalozi kuambia kwamba nimefanya application lakini mpaka sasa hivi sijapata biometric au appointment ya kuja kufanya biometric. Na yenyewe pia sio kosa kisheria, unatakiwa uandikie email. Kama unatumia agent, pia agent anayo haki ya kuwakumbusha kwa email au kufanya manually, kwa maana ya kwamba unaweza ukaenda pia pale Visa Center na ukasema kwamba nimefanya application namba hiyo hiyo hiyo, lakini mpaka sasa hivi mteja wangu au mimi mwenyewe sijaweza kupata majibu ya biometric au appointment. Kwa hiyo watakuhudumia. Basi naitwa Deogratias Shija. Kama unaweza kunifollow, unaweza kunifollow kwa mitandao yangu ya kijamii kwa jina hilo hilo la Deogratias Shija. Lakini hapa chini nimeweka namba yangu ya WhatsApp, unaweza kucontact na mimi kupitia WhatsApp. Asante sana.